Wa bodi ya utalii nchini TTB, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema upungufu wa vyumba vya malazi kwenye maeneo ya hifadhi umesababisha kupungua kwa watalii wanaotembelea vivutio mbalimbali vya utalii nchini. Akielezea mafanikio na changamoto za bodi ya utalii tangu kuteuliwa kwa bodi mpya ya wakurugenzi miezi 6 iliyopita, Jaji mstaafu Mihayo amesema upungufu huo unatokana na wawekezaji wengi kutowekeza kwenye ujenzi wa hoteli za kitalii.
Maeneo ya vivutio vya utalii vyetu hayana vyumba vya kutosha vya kulala. Na ndio maana hata katika awamu ya nne mliona kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumzia sana kuongeza vyumba vya wageni kulala. So hiyo imekuwa changamoto. Sasa hata kama mnapata wageni wengi, kama hamna vyumba vya kulala inakuwa ni changamoto. Na changamoto kwa sababu wana wageni wengi wanapokuja wanakuja chini ya mwamvuli wa TTB.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya utalii nchini TTB, Devota Mdachi, amesema bodi hiyo imeandaa mkakati wa kuhamasisha utalii wa ndani kuanzia mashuleni ili Watanzania wahamasike kutembelea vivutio vya utalii.
Tutatumia pia wanafunzi. Tunajua kwamba sasa hivi kuna hamasa sana kwenye hasa nani hizi shule za primary shule na vyuo wamekuwa wakipeleka wanafunzi kutembelea vivutio vyetu.